Asante. Leo hii mimi naitwa Mheshimiwa Kimenge Tyson Gabriel. Leo hii tumetembelewa na wageni kutoka Migori County kiongozwa na waziri wa agriculture, wa kilimo, na Waziri Lucas Mosenda na shirika la Najib ambaye that is lilijenga hili bwawa la Siabai Dam. Jukumu ni kwamba tumekuja kusikiliza wananchi ni kwa sababu gani serikali au donors walitumia pesa mingi, almost a tune of 46 million, na bwawa leo hii halifanyi kazi. So wananchi wameweza kutoa maoni yao, wakiwa na viongozi hapa wametoa maoni yao ni jinsi gani hili bwawa linaweza saidia wakaaji wa Siabai location, hususan watu wa Gosebe, na tumepata majibu sahihi ni kwamba sisi wananchi wenyewe ni vizuri kwamba tunapofanyiwa kitu kama hili tuweze kuilinda ili kwamba liweze kufanya kazi. So waziri akiwa hapa atafafanua zaidi, na mkutano wananchi wamesema na wao wenyewe wamekiri ni kwamba ni ukweli, ni uchungu kwamba serikali ya kupitia Ochillo Ayacko inaweza toa pesa milioni 46 na ikae bila kufanya kazi, kwao ni uchungu, na wenyewe wamekiri. Sasa waziri au Mosenda hawezi kuja kutoka Migori kuja kwamba kuhakikisha kwamba ni jinsi gani tunaweza hii maji inaweza tumika. Ni sisi wenyewe tukae. Ndio maana nikaonelea kwamba niite wakaaji wa hapa na viongozi wa hapa na department na tukae chini kama mimi kama viongozi wao, na ni kweli tumekaa na wametusikiliza. Najua kwamba wamechukua kenye wamechukua, watupatia majibu. Na sisi wananchi, nataka kusihi kwamba sisi wakaaji wa Ntimaru, imefika wakati sasa tunapofanyiwa kakitu tuilinde kwa nafsi zetu sisi sote, tuilinde. Asante sana.
Jina ni Lucas Mosenda, waziri wa kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi katika kaunti ya Migori. Niko hapa Siabai, eneo la Ntimaru East. Nilikuwa hapa karibia wiki moja na nusu iliyopita, na nilipokuja hapa nilipata kwamba kuna project ambayo ilikuwa imefanywa kupitia kwa serikali ya kaunti ya Migori kwa project ya NARIGP, 46 million worth of investment imewekwa hapa, lakini ni project ambayo ilikuwa haifaidi wakaaji wa hapa. Hii project iko na vitu kadha wa kadha. Kuna dam ambayo ilichimbwa hapa, kuna tank, a raised tank ambayo iliwekwa ambayo maji yanakuwa pumped kutoka kwa bwawa mpaka juu ya tank. Kuna sehemu ambayo ng'ombe walistahili kuja wawe wanakunywa maji. Kuna sehemu ambayo akina mama walitengenezewa mahali pa kufua nguo. Kuna choo pamoja na bafu ambazo zilijengwa hapa kuweza kusaidia wakaaji wa hapa. Nilipromise ya kwamba nitarudi hapa na kweli leo nimerudi. Tumeweza kukutana na viongozi wa hapa, tumeweza kukutana na wakaaji wa hapa, na swala nyeti ambalo tulikuwa tunailiongelea ni kuhusu hii project. Tunaweza kuirevive namna gani ili iweze kusaidia wenyeji wa hapa. I'm happy, nina furaha sana kusema ya kwamba mkutano tuliokuwa nao umekuwa mkutano wa manufaa kwa sababu tumepanga mikakati ambayo itaona hii area ikiwa na security. Kuna watu ambao walikuja hapa wakora, wakatoa fencing ambayo ilikuwa imewekwa hapa. Kuna watu ambao wamekuja hapa wamepanda, wameencroach, wameingia kupanda chakula mpaka sehemu ambazo ni public areas, na tumeelewana kwa kauli moja ya kwamba wale ambao wameweza kuencroach na kupanda chakula wanaenda kutoa hizo chakula hapo ili hizo areas zikuwe accessible to the public. Tumeelewana ya kwamba ile pipe ambayo ilikuwa imekatwa through vandalism tunaenda kuirepair ili maji yaweze kupanda juu kwenye tank yaweze kufikia hapa ili wakaaji wa hapa waweze kufaidika. Tumeelewana ya kwamba kamati ya hapa iliyoteuliwa na wakaaji na wenyeji wa hapa inaenda kukuwa formally registered as a Water Resource Users Association. Tumeelewana na kamati ya kwamba kesho wanalete stakabadhi, documents ambazo zitawezesha wakuwe registered as a RUA, because kuweza kusimamia masuala kama haya hapa Kenya Lazima hiyo kamati ikuwe registered as a Water Resource Users Association. Kwa hivyo ni mambo mengi tu ambayo tumeweza kuongea hapa, na pia tumeweza kupata commitment kutoka kwa department yangu ya kilimo ambayo ninaisimamia, na pia viongozi wa hapa waliweza kutoa kauli moja ya kwamba wanatembea pamoja na kamati hii so that this project iweze kusaidia wakaaji wa Ntimaru East, iweze kusaidia wakaaji wa maeneo haya.
Charles Ndege, mimi ndio mwenyekiti wa project hii ya Siabai Dam, na tumeanza vizuri mpaka imefika mahali imefika, lakini encroachment imekuwa nyingi. Tumepata shida ya insecurity, na ukiona pale watu wameanza kuharibu haribu kwa minajili ya kukosa usalama. Ila tu ningeomba serikali yetu tukufu ya kaunti itusaidie, angalau ituwezeshe tuwe na ofisi ambayo chairman atakuwa anakaa na uongozi wake kusaidia mambo ya usalama. Vile vile wananchi waga wanasema maji imekaa idle, haitumiki. Sasa tunataka tu serikali ya kaunti push tuone kama hii project na vile wananchi wamekubali leo kwamba watalinda, waone manufaa ya hiyo project. Na lingine hata wananchi ambao wamelima next wamekubali kwamba watarudi nyuma kwa hiari yao sasa, sababu project ianze kufanya kazi vizuri. Nafikiri yangu ni hayo tu.